E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine tena ambao tunakuwa tunasogezeana vitu ambavyo vimechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kweli kweli. So bwana, issue ambayo imeweza kuchukua nafasi kubwa kuanzia wiki iliyopita mpaka wiki hili bwana, bado inaendelea kuwa ni ya moto sana, na hii ni kutokana na kwamba inamhusisha superstar mkubwa sana kutokea duniani ambaye huyu bwana anafanya vizuri sana kwenye industry lakini pia ya kibiashara, lakini pia ni rapper ambaye muziki wake ndo naweza nikasema umeweza kuchagiza mafanikio yake makubwa sana mpaka hivi sasa. So ni moja kati ya rapper ambaye mwenye mafanikio makubwa akiwa na utajiri wa takriban bilioni 1, na si mwingine bali ni Sean Diddy Combs au P Diddy ambaye mpaka hivi sasa bwana yupo kwenye spotlight na anaongelewa kwa mabaya ambayo ameweza kuyafanya, ambayo of course amechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii kutokana na kwamba ni mtu ambaye anahusishwa na biashara za kingono, ulawiti, lakini pia kujihusisha na biashara za masuala ya madawa ya kulevya, lakini pia umiliki wa silaha. Hivi ni vitu vyote ambavyo amekuwa akivifanya P Diddy au Puff Daddy au Sean Diddy Combs. So kuna watu ambao takriban 100 na kijana ambaye of course ana miaka 9 ambao wameenda kuanzisha kesi ya madai dhidi ya P Diddy au Puff Daddy kuweza kuelezea namna ambavyo waliweza kupitia changamoto kuweza kulawitiwa na P Diddy na kuweza kuhusishwa na masuala haya ya kingono ambayo zimekuwa ni skendo za P Diddy kwa hivi sasa. So idadi ya hawa watu 100 ambao wameenda kupeleka kesi zao, asilimia takriban 50 basi ni 55, takriban 55 basi ni wanaume. Hiyo yote inadhihirisha kwamba ni kwa jinsi gani ambavyo idadi kubwa wanaume wameweza kuingia kwenye changamoto hii na P Diddy. So ni swala ambalo limechukua nafasi kubwa sana, na wakili ameweza kuliweka wazi kwamba hivi karibuni basi yataenda kutajwa majina ya watu ambao wameweza kuhusishwa kwenye masuala ya video zile za siri ambazo P Diddy alikuwa anazirecord au anafanyia masuala hayo ya unyanyasaji wa kijinsia au video zile za ngono ambazo zilikuwa zinafanyika haswa kwenye majumba yake na vitu kama hizo. Na haswa liliweza kuwashangaza zaidi ni kwamba hata mtoto mwenye takriban miaka 9 ameenda kushtaki kwamba aliweza kufanyiwa ukatili na P Diddy. So hiyo bwana ni moja kati ya issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana. So kutangazwa kwamba kuna majina ambayo yataenda kutajwa hivi karibuni na pia hata video zile za siri za ngono zitaenda kuvujishwa na serikali yenyewe kwa lengo kubwa la kuweza kuonesha ni kwa jinsi gani ambavyo P Diddy alivyokuwa mchafu, ili asiweze pia kwenye kesi yake hii asipate nafasi ya kuweza kujitetea, kwa sababu amekana madai ya mashtaka kwamba aliweza kufanya vitendo kama hivyo, lakini pia ameweza kuomba pia kuweza kupata dhamana mara mbili na kuweza kunyimwa kwa kuweza kutoa takriban dola za Kimarekani milioni 50 ambacho ni pesa nyingi sana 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 ambazo ni mabilioni ya fedha. So it means kwa hichi ambacho kinaendelea kwa hivi sasa ni hatari kubwa sana ambayo inaendelea kumkumba Sean Diddy Combs. Na pia bwana, hata mmoja kati ya mwimbaji ambaye of course ni wa Marekani ambaye si mwingine bali ni Justin Bieber ambaye amekuwa akifanya vizuri sana, ameonekana kwa hivi karibuni amekuwa akijificha sana kutokana na skendo ambazo zimekuwa zikisikika sana kuhusiana na yeye na ule ukaribu wake na Sean Diddy Combs au P Diddy kwa kipindi hicho cha way back, mpaka kufika hatua ya kwamba P Diddy aliweza kumzawadia gari aina ya Ferrari akiwa bado ni kijana mdogo sana. So hiyo yote ni kwamba ule ukaribu wao kidogo watu wengi walikuwa na doubts nao. So hata kwa wale watu wengine ambao walishawahi kuonekana wako karibu na P Diddy, nao wameanza kuwa na wasiwasi mkubwa sana baada ya kusikia kwamba majina yanakwenda kutajwa ya wale watu wote ambao walishawahi kushiriki kwa namna moja ama nyingine au kunyanyaswa na P Diddy kwenye video zake za kingono na vitu kama hizo. So ni issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana. Nakumbuka kwamba msanii kutoka hapa Tanzania pia hata Diamond Platnumz aliweza kuonekana kwamba watu wengi wamekuwa wakimtaja kuhusiana na issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii ikimhusisha P Diddy na yeye kuweza kukiri kwamba kipindi cha way back kuna moja kati ya interview ambayo aliweza kuifanya kwenye moja kati ya redio mkoani, akaweza kudai kwamba alifika nyumbani kwa P Diddy na of course alifanya vitu vingi sana ambavyo vingine havikufaa kuweza kuvionesha katika mitandao ya kijamii au kuweza kuposti katika mitandao ya kijamii kwa sababu vina future ya mbele. So majina kama hayo yakiweza kutajwa na masuperstar wengi, kumbuka wako humo, lakini pia kuna moja kati ya Moja kati ya muuza madawa ya kulevya ambaye alikuwa anamuuzia P Diddy, ambaye huyu bwana aliweza kuelezea hili swala na aliweza kuwapa taarifa TMZ kwa kuweza kudai kwamba alipofika siku moja kwenda ku bargain business na P Diddy, kuna jambo kubwa ambalo aliweza kuliona pale na kuweza kustaajabishwa nalo sana, kwa sababu watu ambao aliweza kuwakuta wakifanya vitendo ambavyo si vya ngono ni watu ambao wanaheshimika sana katika industry ya music. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii issue imechukua nafasi kubwa sana na kuweza kuwashangaza pia idadi kubwa watu, kwa sababu wengi bwana wamezidi kuiangalia katika namna ambayo imekuwa ni ya kiutofauti sana. So hata huyu ambaye aliweza kudai kwamba jina lake liweza kufichwa, ambaye ni muuza madawa ya kulevya, aliweza kufunguka kwamba alikutana na masupastar wakubwa sana baada ya kukamilisha dili lake. Alipewa chumba kwa ajili ya kwenda kupumzika kwenye mjengo wa Diddy, lakini wakati anapita bwana aliweza kuwaona masupastar wengi sana ambao ni marapa wakubwa, maartist wakubwa kutokea Marekani wakiweza kushiriki ngono ambazo hizi bwana zimekuwa zikifanyika katika jumba la P Diddy. So hiyo yote bwana akaweza kuona kwamba hii pia sio sehemu na salama kwake, kwa kadai kwamba anataka kuondoka na vitu kama hizo. So kwa ushahidi huu ambao unazidi kutoka hivi karibuni kwa kasi zaidi, unazidi kumfanya pia P Diddy aendelee kuwa hatiani zaidi. Ndio maana hata dhamana zake ambazo amekuwa akiziomba takriban mara mbili zimekuwa zikipigwa block kwa kiasi kikubwa sana, na hii aliweza kuisema pia wakili wake akiwa anaitwa Musa Albio Sobana, ambaye huyu aliweza kuweka wazi juu ya hili swala ambalo limekuwa ni gumzo kweli kweli katika mitandao ya kijamii. So kutajwa kwa majina kwa watu ambao wameweza kushiriki ngono za siri na P Diddy ambazo wameweza kuzifanya ndilo swala ambalo limeweza kuchukua nafasi kubwa sana kwa hivi sasa. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.